Ndio maana watu wasikitika wale ambao hawamshiriki meza ya Bwana. Ina maana hamna ushirika na Yesu. Kama kuna tatizo tengeneza. Bwana asifiwe. Jiweke sawa. Kama una changamoto kubwa, njoo tuone wachungaji tukusaidie, ili Mungu aweze kukusaidia. Amen. Madukae. Na vivyo hivyo baada ya kula akakitoa, naye kisha kushukuru akaumega mkate akasema, huu ndio mwili wangu uliowao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninakushukuru Yesu kwa neema na upendo wako mkuu ajabu uliotoa mwili wako kwa dhabihu la watu hawa Bwana. Ee Mungu, watakase, wabariki Bwana, watendee mema yote Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Na vivyo hivyo baada ya kufunga akitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Yesu uliyemwaga damu kwa ajili yetu, naomba kaibariki damu yako Bwana hii, ikawe ondoleo la dhambi Bwana, ikawatakase watu Bwana, ikawasafishe Yesu. Yesu uliyetoa uhai wako kwa ajili yetu Bwana, na leo tunakumbuka siku ya kufa na kufufuka kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi naomba wazee wa kanisa.
Asante.